Yes, wanangu bwana, leo tuenzetu international kabla hatujafika kule Marekani ambako machozi yanakupenda. Wanangu, tunaanzia hapa kwa Waipopo, though kwa Waipopo ambayo yuko kule Marekani. Hapa namzungumzia bidada Ayra Starr. Jana nilikuletea story ya kwamba Ayra yuko zake Marekani, amekutana na kina Chris Brown, anaendelea kufanya zile tour zake, media tour, interviews kadhaa kadhaa, lakini bwana, jana amefanya tena show ambayo ilikuwa ni show kali sana, na moja kati ya performance ambayo iliwapendeza watu wengi nikiwemo mimi ni ile show yake ambayo aliperform ngoma yake ya Awilo Awilo. Oh, sijui unaielewa. Kwa hiyo vibe lake lilikuwa ni noma, vibe lilikuwa ni kubwa, shangwe lilikuwa ni kubwa, yani mapokezi pia yalikuwa ni makubwa. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo wa Nigeria wanaendelea kufanya vizuri zaidi, wanaendelea kwenda mbali zaidi. I wish siku moja na sisi kutokea Tanzania tuone msanii wetu ambaye ametokea huku Bongo, labda Zuchu au Nandy, Maua Sama, yoyote yule wa kike ambaye aende afanye kule show Marekani, sio clubs. Simaanishi kwamba wakienda wanafanya clubs ni mbaya, no, lakini ikifanyika kwenye ule uwanja ukaimba na mashabiki wakacheza na wewe, jamani, inapendeza kiukweli. So I wish siku moja na sisi wasanii wetu kibongobongo wafike kule mbali, wafanye zile performance, wawe na mapokezi kama yale, waimbe pamoja na mashabiki, inaleta feeling fulani hivi ambayo ni ya tofauti kidogo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni show ambayo Ayra Starr alifanya na binafsi nilipenda sana. Tizama kitu ambacho Ayra Starr alikifanya on stage, aliua sana.
Spotlight.